Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.
لا إله إلا الله.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله. عباد الله، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Jina lako Mwenyezi Mungu tunaanzia Arrahmanu, sifa yako Mola wetu. Neema zako ni kubwa duniani, unawagawia wote waja wako. Arrahimu ni sifa yako Allah, neema zako ni kubwa sana huko akhera, zikiwasubiri hawa waja wako wema. Ushukuriwe Mwenyezi Mungu, shukurani zote zinakustahiki Mola wetu Allah tabaraka wa taala, nasi tunakushukuru tukikuomba Mwenyezi Mungu msamaha dhidi ya nafsi zetu, na tukijikinga ya Rabbi kwa shari za nafsi, tunajikinga kwako Allah. Ambaye ameongoka umemuongoza, aliyepotea umemwacha huko huko, wala haulaumiwi Allah tabaraka wa taala. Nikikubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, nasema hapana Mola, hapana Mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa peke yako Allah. Ufalme ni wa kwako milele, hukuzaa hukuzaliwa, haufanani na chochote kile. Nikikubali kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu, bila shaka dunia ielewe Mtume Muhammad ni mjumbe wako na ni mtume wako. Rehma na amani ziendelee kumiminika alipolala huyu mbora wa umma Mtume Muhammadin, na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Na yote ushindi tushinde, ni Qurani iwe mbele, tuifunue, tuisome, tuifate. Huyo ndiyo ushindi na nuru ya kutusafirisha tuone ni mfumo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo ni uzushi, na uzushi ni upotevu, ni moja itakayosababisha kuongeza ukali ndani ya moto wa Jahannama katika maisha yako uliyoyafanya hayo. Allah tusamehe madhambi yetu. Allah waweke pema waliotutangulia kuishi makaburini ndugu zetu. Uwe nami ndugu yangu katika khutba yangu hii, amri ya Allah, inna Allaha yaamuru bil adli. Hilo ndiyo neno langu napanda nalo, nasafiri nalo Waislamu katika mada yangu ndani ya khutba ya leo. Waislamu, Allah tabaraka wa taala anatoa amri ya uadilifu, anakuamrisha uadilifu, usawa, uwe sawa katika vyote vya mfumo wa maisha yako, uwe sawa. Chunga usawa, usilalii sana kusoto ukalalia sana kulia, ukaharibu labda kwa kujipenda, ukamsahau Allah, ukamsahau Allah aliiweka mipango Mola wako subhanahu wa ta'ala, baada ya kukumba na amekupa vingi, akautengeneza usawa, uadilifu, kila alichokiwekea nafasi anajua kwa nini Allah tabaraka wa taala mali amekupa. Wabtaghi fima ataka Allah dara al-akhira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Usawa ni huyo, nilivyokupa mja wangu nirudishie akhira, mali nilizokupa nirudishie akhira, vyote nirudishie kwa kuwa ni vyangu. Allah muadilifu anasema usisahau, lakini kuna wakati wa fungo lako katika dunia hii. Kila kitu kiwekee pahala pake, kinyume Na hivyo utaupoteza usawa. Huyu ni wakati wa kuswali, basi kaswali, huyo ndio usawa. Hii ni Ramadhani imeingia, basi kafunge. Hii ni wakati wa zaka, basi kaitoe zaka. Hii ni sadaka uliyepewa na Allah. Usili yote ukamaliza hii neema Mungu amekupa, unaondoka kwenye uadilifu. I'dilu, fanyeni uadilifu, fanyeni uadilifu, huwa akhsatu inda Allah. I'dilu, fanyeni uaminifu wa uadilifu, ndiyo usawa mbele ya Allah. Umepata ngapi? 10,000. Kuna fungo lidogo, mpe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio uadilifu wako. Allah Tabaraka wa Taala akauweka uadilifu kwenye uhai wako, kwenye mwili wako. Fa'ti kulli dhi haqqin haqqahu, na viungo vyako ukichoka kalale, usingizi ni mwingi, akaitoa ruhusa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama anasema, ukiamka usingizi ni mwingi, unaswali ukaona unayoyatamka yanachanganya kwenye ulimi wako, basi endelea kwanza, unalala. Huyo ni uadilifu ameuweka Allah. Ukiona wewe kuswali wima ubovu ni mwingi, basi kaa kwenye kiti, na kwenye kiti ni matatizo, basi kalale chini. Huyu ni mwadilifu Allah ambaye ametuumba akakuweka wewe kuwa mwanaume, na ya wanaume ya kuhusu wewe, arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume nyie mna daraja fulani ambayo Allah kakuinueni zaidi ya mama zetu kwa ubora wenu na yale mliowaoa kwayo. Kaumba hivyo, kamuumba mwanamke anayajua mapungufu yake na mabovu yake, kakuumba mwanaume kakupa uparamie majumba mazito, uko juu, mama yuko chini. Usawa hamuwezi kuwa sawa, eti usawa, wewe una jinsia ya kiume, huyu ana jinsia ya kike, hakuna usawa, bali usawa ni yeye muadilifu aliyouweka. Ala inna linisaikum alaikum haqa, wake zenu wakina mama wana haki kwenu, akayaweka Allah. Fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mnaowapenda kwenye wanawake, mathna, wawili, aidha watatu au wane. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Si kuamka na wenda wazimu wako na bangi zako eti aniheshimu huyu na kwenda kuoa. Hapana, si kuamka kwa kuwa una kifua kikubwa na tayari ungorongoro umekuzidia nguvu na kwenda kuoa. La, si kuamka labda nimesoma fulani kayaingia na yeye ni hivyo na kwenda kuoa. La, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama hakuna uadilifu basi kaa na mke mmoja. Idilu aqrabu littaqwa, kuweni waadilifu ndio ukaribu wa uchamungu. Uadilifu ndiyo sifa iliyokuwa kubwa ya kusogelea kuwa mcha Mungu. Kuweni waadilifu kwenye miili. Mwili umechoka, usiudhulumu, kaulaze pahala pake. Hiyo ndiyo dini Waislamu. Mwili una njaa, upe riziki. Mwili Waislamu unataka usingizi, kaulaze ulale. Mwili usiubebeshi vizito hadi kifua kinajaa, utadhani kitapasuka, umeuvunjia haki yake. Idilu, kuweni waadilifu katika uhai wa mambo yote. Kuweni waadilifu hata kwenye kuemea, hata kwenye kula. Wakulu washrabu wala tusrifu. Kula ni ruhusa, Kunyweni ni ruhusa, lakini usizidishi. Ndiyo anakuja mbora wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Tumbo ligawiwe sehemu tatu, sehemu ndogo chakula kiingie, sehemu nyingine maji yaingie, sehemu nyingine pumzi ipate nafasi yake. Huyu ndio uadilifu. Msikilize mbora wa umma, nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba'u. Sisi ni umma, sisi ni umma, hatuwezi kuvamia kula mpaka njaa iume, mpaka njaa. Sisi ni umma, si virobezo. Sisi ni umma, sio mabata ya kula hovyo. Sisi ni umma, sio watu wa roho wa roho. Sisi ni umma ambao tuna sharafu. La naakulu hatta najua, hatuwezi kuvamia kula mpaka tumbo lihitaji, na tutapokula hatuwezi kudhuru mikono, na hatuzowi tonge kubwa, bali vidole vidogo ndivyo vinakwenda vinakula. Wa idha akalna la nashba'u, tunapokula kwetu ni katazo kushiba, bali kutosheka ili tuweze mengine. Tumbo limekuwa kubwa, linalala na kilo 2 ya mchele usiku, magonjwa yataamka, matatizo yatakuja. Tumbo limekuwa kubwa, linataka lile kuku wote ndani ya tumbo, na haya ni maradhi. Allah, wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni kweli kula, kunyweni kweli kunywa, lakini hapana kuzidisha, hapana kuleta mazito. Sisi ni watu ambapo Uislamu kujengeni hata katika kutoa, hata katika kutoa. Allah anawasifu walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Wacha Mungu ninyi mkitoa hakuna gaspillage wala hakuna ugumu. Nyumbani wanasumbuka, una pesa awali, una pesa unawalisha visiyofaa, una pesa. Huyu sio umma wa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ulioleleka yale mafunzo. Allah anawasifu wacha Mungu ninyi ambao mnapotumia hakuna israfu, gaspillage, wala hakuna ubakhili, ugumu, bali mnakuwa katikati, hichi sawa, hichi si sawa, katikati. Wala tutiu amra almusrifin, Allah anasema msiwafati waharibifu kila wakati. Hayo yamekatazwa. Anazungumza Allah anasema wala taj'al yadaka maghlula ila unuqika wala tabsutha kulla albasti fataquda maluman mahsura, usiufungi mikono yako kwenye shingo ukajitesa ukajimaliza. Ni pakupanda gari, panda gari, si ukatembee na miguu. Waislamu, mwili wako ni amana, watu wako ni amana, pesa aliyokupa Mungu ni amana, dini yako ni amana, taifa lako ni amana. Hivi vyote ambavyo unaona ni amana, na tutaulizwa kwa hizo amana. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, khairul umuri awsatuha, mambo mazuri ni mambo ya uadilifu, yako kati kwa kati. Huyu bwana si mkali, lakini saa nyingine ni mkali, lakini wewe ni mkali tu, wewe ni mkali tu. Huyu bwana ndo hivyo tena, lakini saa hizi anakuwaga hivi. Huyu bwana ni mkarimu, lakini pia wakati mwingine anayachunguza mambo kwa akili ya mbali. Huyu bwana watumishi wake haki zao yeye anawatafuta na anawapa panapostahiki. Idilu uidilu. Huyu bwana mke angoji kuomba huduma, leo rasio iko wapi? Huyu hatakagi mke afikie hapo, ni tayari haraka. Uadilifu anao bila shari, haingoji shari kuomba huduma, haingoji shari kuwapa watu mishahara yao, haingoji shari, bali wewe ni mwadilifu daima, kila siku uko katika wale ambao aliowapenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dini yetu imeweka kila kitu pahala pake, usibebi yatakayokumaliza kukudhuru. Anasema alaikum bima tutiqun fawallahi la yamallu Allah hatta tamallu. Jitahidini kuishi maisha mazuri ya kati kwa kati, hamtosumbuka, hamtosumbuliwa na Allah isipokuwa kwa yale Kwenda kujichokozea nyie wenyewe. Acha kutamani ya yule, ili jengo umeanza hautomaliza, lakini ukajenga lile ambalo utamaliza litakuwa sawasawa na wewe. Acha yale, ukiyachokoza Allah atakutupilia na kesho yatakuangukia, itakuwa kujuta. Chukua uadilifu, chukua uadilifu. Lam yahliku man iktasada walam yaftaqiru man zahada, hauwezi kuangamia uliyejichunga, hauwezi kuangamia uliyejichunga wewe, ukaweka vitu vyako sawa sawa kwa ustani wa sawa sawa, hauwezi kuangamia wala hauwezi kuanguka wewe ambaye ulijua akiba, hichi ni akiba na hichi nitakula leo. Almu'tadilu tabibu nafsihi, wewe ambaye una uadilifu utaitibu nafsi yako mwenyewe. Al-i'tidalu wal-amalu huma afdalu atibbau linsani. Ndugu yangu, ukiwa kwenye usawa na ukaufanyia kazi, hizo ndio tiba mbili za kutatua matatizo yako. La takun yabisan fatuksar wala layinan fatusar, usiwi kitu ambacho ni kigumu kigumu, wakitaka kukuvunja kitavunjika, au usiwi kitu ambacho kimelainika sana, wakikamua maji yanatoka. Jifunze usawa, jifunze usi mwenye kucheka hovyo, usiwi mwenye kukunja uso hovyo, chukua katikati. Usiwi mwenye hasira nyingi, usiwi mwenye furaha nyingi, chukua katikati. Waislamu, hauwezi kuharibikiwa ambaye ulijichunga kwenye uadilifu, kwenye uadilifu. Kullu ma zada an haddihi inqalaba ila dhiddihi, kila chenye utakileta peke yacho ndo kikawa kingi, basi kitakuletea au contraire ya kuja kuharibu kile ambacho ulikikusudia. Idilu huwa aqrabu littaqwa, kuweni watu wa katikati, watu wazuri. Anazungumza sahaba aljalil katika hadithi yake Jabir bin Samara, anasema kuntu usalli maa nabii as-salawat fakanat salatuhu qasda wa khutbatuhu qasda, nilieshi mara nyingi ninasali nyuma ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, baba wa uadilifu. Swala zao zake zilikuwa zinachunga hali ya watu nyuma. Utashindwa kujua swala ni ndefu au ni fupi, khutba ni ndefu au ni fupi, utayaona yote. Alichunga hali za watu, sio kukokota. Sala imekuwa ndefu. Huku nyuma Mtume aliwatahadharisha maswahaba akiwaambia, mkiwaswalisha watu, kuna watu wana haja, kuna watu ni wazee, kuna watu wana ubovu, kuna watu ni wasafiri, kuna watu wanawai mengine. Acha kuwakokota watu, acha kuwa fatan, mwenye kufitinisha. Huku kuna watu, acha kukokota, labda macho yao yanavyokutazama wewe unafikiria wameridhika zaidi na hutuba yako au mawaidha yako. Kwa kuwa wewe si muadilifu, utafikiria kuendelea unakokota, unaendelea unakokota, kumbe walikuwa na hamu uweze kusimamia hapo kwa mafupi wanayoyaridhia, kwa ibada fupi zisizowachoka, ili umma uweze kufunguliwa kamba kwa kumridhisha Mola wao. I'dilu huwa aqsatu inda Allah, mwende muishi watu wakati kwa kati, ndio uadilifu, ndio usawa mbele ya Mola wenu. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yote aliyoyaleta Mwenyezi Mungu kuna faida katika maisha yako. Ninamsalia mtume wetu amri kutoka kwa Allah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah anasema yeye na malaika wake umuombea rehma mtume. Enyi mlioamini, zitajeni rehma akitajwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, asaliwe ni amri kwa Allah.
Wa taala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma anis sahabati ajma'in. Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fima a'taita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falaka alhamdu ala ma qadaita wa laka shukru ala ma a'taita nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.